Ali Mgaya ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa Sinza A. Hapa tulipo ni eneo la Sesa Guest House, ipo ndani ya mtaa huu wa Sinza A katika barabara ya Uhuru. Ni kwamba usiku majira ya saa 9:15 nilifuatwa nyumbani kwangu na walinzi wetu shirikishi. Walikuja kunifata na kunieleza kwamba kuna tukio la mtu kufariki ndani ya hii nyumba ya wageni hapa. Baada ya pale tukatoka kufika hapa tukakutana na mmiliki wa hii jengo. Akanionyesha sehemu ambapo mwili huo upo, ni huku nyuma kwenye chumba hiki cha, yani miongoni mwa hivi vyumba vya guest yake. Kwa hiyo tulipomuuliza kuhusiana na mtu mwenyewe akasema kwamba ni mtu ambaye anaishi hapa hapa, kwa maana anamtumia kama ni mhudumu, lakini inavyoonekana naye anakuwa na shughuli zake nyingine ukiacha huo uhudumu ambao wanaufanya katika guest hii. Kwa hiyo tukamuona, baada ya kumuona tukathibitisha kweli kwamba kweli amefariki na mwili ule ulikuwa una jeraha. Kwa hiyo baada ya hapo tukatoa taarifa kwenye vyombo vya kipolisi ili tuone sasa taratibu nyingine zinafuata ili hatua zaidi zichukuliwe. Kwa hiyo nikatoa taarifa na bahati nzuri wamefika maafisa wa polisi wa ngazi tofauti tofauti, wataalamu wa masuala haya wamechukua vile ambavyo wanavihitaji kwa maana ya uchunguzi zaidi ili kubaini wahusika wa tukio hili ni wakina nani.
Majeraha ambayo unayasema ni sehemu gani?
Ni jeraha liko kwenye eneo la mbavu. Jeraha ambalo limeonekana ni la kitu cha ncha kali, na uzuri katika kupekua pekua mule ndani tumekikuta kisu ambacho kinasadikika inawezekana kimetumika kwenye haya mauaji.
Mashuhuda wa tukio labda wanasema usiku alikuwa na nani, mara mwisho alikuwa na nani na vitu kama hivyo.
Bahati mbaya inavyoonekana, kwa sababu huyu mwenye gesi tulivyomuuliza alichosema ni kwamba tangu jana siku nzima yote hakumuona. Yeye mara yake ya mwisho kuonana naye ilikuwa ni usiku wa kuamkia jana ile, kwa maana tarehe 15 kuamkia tarehe 16. Kwa hiyo siku ya jana yote hakuwa amemuona, na yeye hakuwa na wasiwasi kwa sababu ni mtu ambaye amekuwa mara nyingine akitoka hapa kwenda katika mihangaiko yake mingine pasipo kumtaarifu. Kwa hiyo hakuweza kugundua mara moja kwamba kuna tukio la aina hii katika jengo lake, isipokuwa usiku baada ya kuona hii hali mbona sio ya kawaida, huyu mtu mbona siku nzima imepita na usiku hadi majira haya, maana yeye alikuja kugundua majira ya saa 7 hadi majira haya yule mtu hamuoni. Kwa hiyo ikabidi afuatilie kwenye chumba, alivyofuatilia ndo akakuta hayo mazingira na kutoa taarifa kwa watu wengine ili kuja kuona hiki ambacho kimejitokeza.
Labda umezungumza kwamba yeye ni mfanyakazi wa hapa, mhudumu wa hapa, lakini umeweka wazi kwamba ana shughuli zake nyingine. Unaweza kutuweka wazi shughuli zake nyingine ni zipi?
Sasa hizo ni nani za watu, huwezi ukanani sababu hayo yenyewe ni bado yanasadikika, unaelewa, yanasadikika mtaani. Kwa hiyo mimi siwezi kama kiongozi nikathibitisha kwa sababu sijashuhudia hizo shughuli zake nyingine, ila ni maneno tu yanayosemwa semwa.
Mpaka sasa hivi ishafahamika labda ndugu zake wamefika, na kwa sasa marehemu amepelekwa wapi?
Bahati nzuri mimi jana katika kuhangaika hangaika nilifanikiwa kupata namba ya simu ya ndugu yake mmoja ambaye niliwasiliana naye usiku ule, sikumpata, lakini asubuhi nikampata. Baada ya kumpata nikamfikishia hizi taarifa, akasema anakuja. Sasa sijaonana naye, kwa hiyo sijui kama ameshafika au ni vipi, isipokuwa nimemuona tu binti mmoja ambaye alikuwa analia sana hapo nje. Kwa hiyo inawezekana akawa ni yeye, ila sijaonana naye kwa maana mimi niliwasiliana naye kwenye simu na simfahamu physically.
Maeneo haya kidogo kuna zile starehe za hapa na pale, labda tukio hili linahusiana na yeye dada kufanya zile biashara nyingine ambazo huenda zinadaiwa kwamba labda alikosana na mteja na vitu kama hivyo.
Inawezekana kwa sababu kama mtu unajihusisha na vitu hivyo, vitu kama hivi vinaweza kujitokeza.
Na hili ni tukio la ngapi kutokea maeneo?
Tukio la shambulio la hivi hapa hili ni la kwanza, isipokuwa paliwahi pia kujitokeza tukio jingine, lakini ni la mtu kukutwa amejinyonga.
Lakini hili la shambulio ndo kwa sasa hivi.
Binti anaitwa nani na anahudumu?
Ametambulika kwa jina la AISHA Athmani. Umri wake bado sijaupata, ila jina lake inatambulika kwa AISHA Athmani, na wengi wa maeneo haya wanamfahamu kwa sababu alikuwa ni kama ni mkazi wa sehemu hii. Kwa hiyo katika pilika pilika zake wengi wanamfahamu.
Katika maeneo haya ya SINZA A, nyumba nyingi za wageni hawa wadada ambao wanafanya biashara wanafanya kama makazi. Je, ni sahihi?
Sio sahihi. Na mara kadhaa tumekuwa tukifanya hizo operation za kupambana na watu wa aina hiyo. Bahati mbaya ni kwamba unajua kama huyu unaambiwa ni mhudumu, na kuwepo mhudumu kwenye sehemu ya gesti ni jambo la kawaida, huwezi ukalikataza kusiwepo na mhudumu. Kwa hiyo wengine umekuta shughuli zao ni za usiku, umeona, na mapambano ya usiku ndio yale ambayo yanafanyika. Hata mkuu wetu wa wilaya alishawahi kufanya na tuliona jinsi ambavyo alivyopambana na shughuli za aina hii. Kwa hiyo kimsingi sisi kama serikali hatusupport shughuli hizi za uchangudoa.
Wito wako kwa wakazi wa maeneo haya sasa?
Mimi wito wangu kwanza kwa wakazi wa ili tuchukulie kama ni fundisho, lakini pia sana sana ni kwa muhusika, mmiliki wa hili jengo. Nafikiri anatakiwa ajitafakari mara mbili, kwa sababu kwenye sehemu ya jengo lako yanapotokea matukio ya aina hii, basi pia na wewe fikiria mara mbili, inawezekana kuna sehemu ulikosea, sasa haya ni malipo yake. Kwa hiyo ni kufikiria mara mbili, anaweza akabadilisha tu aina hii ya biashara akafanya biashara nyingine ambazo zinaweza zikawa zenye manufaa zaidi kuliko hizi ambazo zinamletea matatizo.
Msiba. Pole sana kwa msiba.
Asante, asante.
Unamfahamu marehemu?
Nafahamu kumsikia,
Hujawahi kumuona?
labda nione picha yake, sijajua bado.
Lakini kitu gani kinakuliza?
Nalia kama mzazi, kama baba, nasikia na watoto, nasikia inaniumiza, unaelewa? Sijajua, lakini Mungu ndo kila kitu, lakini nachofia watoto wake, background yake itakuwaje? Atawasaidia nani? Shida nini? Yaani tuko njia panda, I swear. Nalia kwa uchungu kama mzazi, kama mama, kama single mother. Ningeomba sheria ichukue mkondo wake kwa sehemu kama hizi ambazo ni sehemu za starehe, ni sehemu ambazo zinajulikana, kila mtu anazijua. Lakini sasa kama mtu anapata umauti unakukuta huko sehemu ile, usalama uko wapi? Familia yako itajuaje? Shida au source itakuwa ni nini? Hata kufuatilia we nani? Hapa tuko wote ni watu ambao tunajuana kwa kuonana, sio watu ndugu. No, tunajuana kwa kuonana.
Hapa hamna ndugu yake aliyofika mpaka saizi?
Of course mimi mwenyewe nakwambia mpaka saizi labda nione picha yake ndo nitamjua, lakini simfahamu. Unaona eh? Lakini naomba sheria ichukue mkondo wake jamani, it's not fair. Huyu ni mama anahangaika kuhangaikia watoto wake, maybe ametelekezwa, a single mother. Tuangalie wakati mmoja na nyingine jamani, hapa hatujui kwanza tunaanzia wapi tunamalizia wapi, umeelewa eh? Nyie ndio mtusaidie. Samahani kwa usumbufu.
Yale, mtazamaji wa Global TV bado baba, pole kwa msiba.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.